Tunashukuru kwa mechi yetu ya mwanzo tumepata ushindi mkubwa, na kesho tunacheza na mabingwa wa Uganda. Mechi ngumu, sio mechi nyepesi, lakini tumejiandaa kushinda kwa sababu tukishinda kesho maana yake tume go through kwenye semi final na ndio lengo letu. Wachezaji wetu wako vizuri, ukiachilia mbali wachezaji wawili ambao wana injury, Wema pamoja na Kadosho, lakini tumepata nguvu ya mchezaji mmoja Oppah Clement ambaye alikuwa na matatizo ya kifamilia ameungana nasi. Kwa hiyo kesho tukijaliwa atakuwepo. Kwa hivyo timu yote iko vizuri na tumeongezea nguvu. Lengo ni kupata ushindi. Hakuna mechi nyepesi, lakini naamini watu wote wanaizungumzia Simba kama sisi tunavyojua kama hizi mechi na watu wanaihofia timu yetu. Kwa hivyo madhali tunaogopa na sisi tunatisha. Mabadiliko yapo madogo tu ambayo naamini sio mabadiliko makubwa. Kuna msemo watu wanasema winning team never change, lakini unaweza kubadilisha kidogo, lakini naamini kikosi hakitobadilika sana. Lengo ni kupata ushindi tu, tunaongeza nguvu kidogo ili tupate ushindi. Hali ya hewa mpaka sasa hivi rafiki. Tangu juzi nilikuwa nimesema Mungu ajalie hivi hivi kwa sababu kijua kinawaka vizuri, hatuvai makoti. Hali ya hewa bado rafiki, na time tunacheza mechi saa 10 bado kijua kinawaka. Hakuna tatizo la. Wanajituma vijana, wanaona vitu vinavyopostiwa, wanaona wanavyotutia moyo. Kwa hivyo tuliwaomba tuombe dua na naomba tena mechi ya pili watuombe dua tena, tutake kila la heri ili vijana wetu hawa wapate ushindi, kwa sababu unajua haya ni mashindano ya kwanza na sisi tunataka nafasi hii kwa sababu nafasi moja tu ambayo inawakilisha Afrika, Misri baadaye. Kwa hivyo tunaomba sana Watanzania wote, kwa sababu sisi hapa tupo kwa ajili ya Simba, lakini tupo kwa ajili ya nchi.